Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 3. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Blasi, askofu na mfiadini, pamoja na Mtakatifu Ansgari, askofu. Historia ya maisha ya Mtakatifu Blasi inategemea masimulizi ya zamani ambayo tunayarithi kutoka nchi za Magharibi nyakati za vita vya nchi takatifu. Blasi alikuwa daktari na mtu mwema mwenye fadhila nyingi. Aliteuliwa askofu wa Sebaste, Armenia, Uturuki, wakati Lisnusi alipokuwa mfalme mwenza wa Konstantino. Aliimarisha madhulumu dhidi ya Wakristo hata baada ya barua ya Konstantino ya Milano ya kusitisha madhulumu. Inasemekana ya kwamba wakati wa madhulumu hayo Askofu Blasi alikwenda kukaa katika pango porini. Lile pori lilikuwa limejaa wanyama wa mwitu wa kila aina. Blasi aliwatunza wanyama walipokuwa wagonjwa au wenye majeraha. Siku moja wawindaji wapagani walimkuta katikati ya wanyama hao. Walimkamata na kumpeleka kwa liwali Agricola, ambaye aliamuru ateswe ili akubali kukana imani yake ya Kikristo, na akikataa auawe. Blasi alikataa kumkana Kristo, akauawa kwa kukatwa kichwa chake mwaka 316. Wakristo wamezoea kumwomba Mtakatifu Blasi msaada katika maradhi na magonjwa ya shingo pamoja na koo, kwa sababu Blasi alimponyesha mtoto mmoja aliyenusurika kufa kwa miiba ya samaki iliyokwama kooni. Baraka ya Mtakatifu Blasi inatolewa na padre siku ya leo kwa kugusa koo pamoja na mishumaa miwili. Mtakatifu Blasi alikuwa maarufu sana karne ya 12 na 13, hivyo kwamba Roma peke yake kulikuwa na makanisa 30 yaliyojengwa kwa heshima yake. Yeye pia ndiye msimamizi wa madaktari kote. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Ansgari. Ansgari alizaliwa huko Ufaransa mwanzoni mwa karne ya 9. Hii inasemekana kuwa huenda ikawa ilikuwa mwaka 801. Alielimishwa katika monasteri mnamo mwaka 826. Alianza kuhubiri Injili katika nchi ya Denmark. Huko nchini Denmark hakufanikiwa sana, akaenda Sweden. Baadaye aliteuliwa na Papa kuwa askofu wa Hamburg nchini Ujerumani. Papa alimfanya pia kuwa mjumbe wake katika nchi za Denmark na Sweden. Alikabiliwa na matatizo mengi sana katika kazi yake ya kueneza Injili, lakini hakukata tamaa. Askofu Ansgari alikuwa mhubiri hodari sana na aliwasaidia watu fukara. Kwa namna ya pekee aliwaosha miguu yao na kuwapelekea chakula yeye mwenyewe. Siku moja aliposikia mtu fulani akimsifu kwa miujiza yake, Ansgari alimkaripia hivi: "Mungu angaliniambia unaweza kuomba muujiza unaopenda, ningalimuomba muujiza mmoja tu. Atumie nguvu yake niwe mtu mwema." Mtakatifu Ansgari alikuwa wa kwanza kupeleka habari njema ya Injili huko Sweden kisha kufa kwake, lakini mwaka 865 watu waliacha dini ya Kikristo wakawa tena wapagani. Dini ya Kikristo ilirudi tena wakati wa Mtakatifu Siginfridi baada ya karne mbili kupita. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Februari 3.
Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Blasi, askofu na mfiadini, pamoja na Mtakatifu Ansgari, askofu. Mtakatifu Blasi, askofu na mfiadini, pamoja na Mtakatifu Ansgari, askofu, mtuombee.